Kutembelea mradi wetu huu wa ujenzi wa reli ya kutoka Tabora mpaka Uvinza Kigoma yenye urefu wa kilomita 506 ambao wenyewe umegawika katika section 6 na mkandarasi yuko site na kazi kubwa inaendelea. Mradi huu utagharimu takriban shilingi za Kitanzania shilingi trilioni 6.3 ambapo mkandarasi ameshalipa advance payment. Sasa kazi ya ujenzi inaendelea. Na hapa tuliposimama tuko kwenye mto Malagarasi ambapo ndio kuna daraja kubwa limejengwa. Daraja hili lina urefu wa kilomita mita 460, mita 460 ambayo kazi ya ujenzi tayari kwa nguzo imeshajengwa, kwa sababu katika maeneo haya takriban miezi 6 au 7 ni mvua. Kwa vile mkandarasi alifanya kazi ya kujipanga kuhakikisha katika kipindi cha jua kazi hii imemalizika, na kipindi kinachokuja chengine cha jua atamalizia nguzo tatu na kuendelea kujenga sehemu nyingine iliyobaki.
Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza na kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ambayo imefika hata huku. Kwa kweli mji umefunguka, nchi imefunguka, Kigoma imefunguka. Tunamshukuru sana mama, mpelekee salamu, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali.
Ujenzi wa reli hii unafata viwango sawa na reli tuliyoijenga kati ya Dar es Salaam na Makutupora, ili lengo la mradi kwamba utakapokamilika reli hii iwe moja kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma. Kama mmeziona zile treni zinazotembea Dar es Salaam Dodoma, the same standard au viwango vile vile tutaviweka kwa reli ya kutoka Tabora kuja hapa Kigoma.